Tumepanga tukasema tunaanza na mambo ya uchumi. Tunataka mtuambie hapa Embu biashara kutoka ile biashara kubwa mpaka ile biashara ndogo, mnataka tuendeshe kwa njia gani?
This is what the Deputy President William Ruto said in Embu.
Changamoto ambazo ziko kule ndani ni zipi? Mnataka serikali yenu tarehe 9 mwezi wa 8 mkichagua, mnataka iendeshe hiyo kazi kwa njia gani? Tuko na wakulima, tuko na wafugaji, tuko na dairy farmers, tuko na coffee farmers. We have ideas, but those ideas we want them to be enriched by your ideas, your contributions, your suggestions on how we can make this better. Tunaelewana? Tuko na sekta zingine zote, na hiyo ndio sababu tumekuja hapa. Tutachukua muda wetu masaa matatu manne kuwasikiza. Tunaelewana?
If you like these daily news updates, kindly like, subscribe.
Ili wakati tumewasikiza haya mambo yote, tutaunganisha ile tuko suggestions yetu, ideas zetu na suggestions yenu na ideas yenu, tuandike katika charter. Tunatengeneza charter ya watu wa Embu ambayo mimi na viongozi hawa tutaweka sahihi kusema yale mumesema tuwafanyie, barabara ni hizi, mambo ya maji ni namna hii, mambo ya stima mnataka namna hii, mambo ya kilimo mnataka namna hii, mambo ya biashara mnataka namna hii. Tuandike, ndio kila mwaka tutarudi hapa kufanya assessment, yale tulikubaliana, implementation imefika wapi. Na ndio mlisikia wakati tulichagua ndugu yetu Rigathi Gachagua kama Kenya Kwanza awe deputy captain wa timu yetu. Kazi nilimpatia ya kwanza, nikamwambia my friend, sasa wewe upange na economic team, na nikamwambia Moses Kuria amsaidie, tupange sasa mambo ya uchumi, tuongee na wananchi, hizi economic forum zote, ili tubadilishe taifa letu la Kenya. Vile vile wale tunashindana na wao wakamwambia running mate yao aende ashughulike na kubadilisha katiba, ndio wagawane vyeo, ndio wagawane mamlaka. So tofauti kati yetu na wale ni kama usiku na mchana. Tuambiane tu kweli. That is the reality.
If you like these daily news updates, kindly like, subscribe.